Thamani yao nikwambia Yanga ni bilioni 5 mpaka 7, kwa sababu ukipiga hesabu wachezaji wao kikosi chake ni bilioni 3, na walisema jana juzi kwenye mkutano wao mkuu kuna ile mapato na matumizi. Lakini baada ya hiyo B3 ambao ni wachezaji wote tunazungumza kikosi kizima unapata B3. Jengo lao la pale Jangwani pale ni milioni 300, kwa sababu eneo ambalo lile jengo lipo sio eneo lenye thamani hiyo, kwa sababu liko matopeni, lipo kwenye mafuriko, kwenye maporomoko. Hiyo ni milioni 300. Plus hawana uwanja wa mazoezi, wanafanya uwanja wao upo Avic Town wa kukodisha. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo brand yao tuwekee bilioni 4. Brand ya Yanga.
Sawa.
Maana yake hawafiki bilioni 7.
Tuachane na hilo, tuje kwenye ishu yako wewe na baadhi ya viongozi wa Simba. Unajua umekuwa ukiwa mstari wa mbele kwa miongoni mwa wanachama ambao wanaonyesha kutokuridhishwa na namna ambavyo uongozi wa Simba unavyoendesha klabu ya Simba. Ilifikia hatua ukawa unatamani hata mzee Mangungu aondoke, hata leo aondoke. Lakini hizi siku za karibuni umeonekana ukiomba msamaha juu ya yale yote uliokuwa unayasema na kuyafanya. Kitu gani kimetokea hapo?
Mabadiliko tumeyaona sasa hivi viongozi wanafanya kazi nzuri, tunapaswa kuwapongeza na kuwaunga mkono. Umeona usajili wamefanya vizuri, bodi imefanya mabadiliko. Sasa huwezi kuendelea kupinga tu maendeleo kama nia yako ni kujenga. Mimi huwa ni muumini wa maendeleo. Watu wakifanya vizuri napongeza, uongozi ukifanya vizuri napongeza, na sasa hivi wanafanya vizuri, lazima niwaunge mkono kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka.
Lakini mzee Mangungu bado yupo.
Hayo sio shida, unaona tayari maendeleo yanafanyika. Maendeleo yalikuwa yanafanyika hapo sawa, kelele zikiendelea. Lakini sasa maendeleo yanafanyika. Kwa kama maendeleo yanafanyika na tunaona kabisa kikosi kinasajiliwa, wachezaji wazuri wanasajiliwa, maana yake ni kwamba inatupa imani kwamba sasa hivi tunakwenda mwelekeo ule ambao tulikuwa tunautaka, unanielewa? Ndio maana kelele zimeisha, na mimi tayari naunga mkono uongozi ulipo madarakani kwa sababu sisi tunachokipigania ni kujenga Simba iliyo moja.
Siku chache zilizopita, tumalizie hapo, zilizopita tulipata taarifa kwamba uliwekwa chini ya ulinzi na jeshi la polisi. Lakini akawa anahusishwa moja kati ya viongozi ambao wamekuwa wakihudumu ndani ya klabu ya Simba. Hili lina ukweli gani?
Ni kweli ipo hivyo, nilikamatwa ni kweli, na ni mmoja wa kiongozi ambaye alikuwa anahudumu na klabu ya Simba, lakini kwa sasa hilo jambo liko chini ya mikono ya polisi, bado naendelea uchunguzi, siwezi kulizungumzia kwa sababu liko na chombo cha dola. Nilikamatwa nikaweka chini ya ulinzi, lakini niko huru na Mungu.
Unatuhumiwa kwa lipi?
Alikutoa taarifa isiyo sahihi mitandaoni.
Nikutakie siku njema na Simba Day njema kwako.
Nashukuru.